Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Shabani, ukaribisha ukifuata kitu hiki ambacho kinakupa update zote za kimichezo, za kiburudani na zile za kijamii ambazo huwa unazipata kila siku bana. Mimi ni mfano mtangazaji wako mtumishi ambayo nakuhakikishia unapata kile ambacho nafsi inakihitaji. Bana, nipo kwa Maya hapa ni Bwiza, barabara ya pili namba 8. Unaweza ukaja hapo ukapata vitu ambavyo unaviona hapa ni mazagazaga kwenye upande wa mavazi. Unaweza ukavaa kwa nguo ambayo uitakayo. Bana, nipo na Kingorongoro, mmoja kati ya wasanii ambao wiki hii au siku za hivi karibuni ameweza kuibuka na jambo zito sana baada ya yeye kuondoka katika uongozi wake wa ambao ulikuwa unamsimamia wa MA Production ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa Amir Pro. E bana, Kingorongoro, mambo vipi?
Yeah, fresh sana.
Upo vizuri?
Yeah, nashukuru Mungu.
Sasa hivi uko huru bana.
Nilikutana niko huru tu. Yeah, nilikutana niko huru kwa sababu mkinitaka kwenye kipindi nakuja, something like that. Yeah, yeah.
Kwa hiyo zamani hukuwa huru.
Nilikutaniwa niko huru. Kwa hiyo ukiniambia hivi niko huru kama sikuelewi tu, lakini alhamdulillah tumemaliza na Amiri Production vizuri.
Okay.
Hakuna mizozo ambayo ilikuwa wala pakukuwa shida hata moja. Aliweza kuniachia tu kama kijana wake, akasema kijana, wewe ndio ukajitafutie, kwa sababu anataraji kuwaachilia wengine watoto wadogo. Kwa hiyo naamini kwamba mimi baada ya kutoka mnaenda kuwasikia wengine wasanii kutoka MA Production ambao ni watoto wapya wa MA.
Okay.
So mimi nilikuwa kama mwenyewe nawapa njia ili madogo waendelee, lakini pia nitaendelea kusupport MA na MA pia itaendelea kunisupport kwa sababu ni wazazi wangu, ni familia yangu. So na imani kwamba we are together. Yeah.
Baada ya hizi siku mbili tatu baada ya wewe kuondoka, maisha yako yakoje tofauti na maisha ambayo ulikuwa unaishi kipindi uko chini ya management?
Hakuna tofauti, hakuna tofauti sababu mimi bado tu najisikia niko MA. Kwa sababu siwezi kufanya kitu chochote kile bila kuomba ushauri MA Production. Kwa hiyo bado ni wazazi wangu. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na kipindi unasaini bana, ulisaini kama sijakosea, kama kumbukumbu zangu zipo vizuri, ulisaini kama mkataba wa miaka 5 kama sijakosea. Utanisahihisha kama nitakuwa nimekosea. Na baadaye tumeona mwaka hujakaa.
Lakini sikuwahi kuongea. Sikuwahi kuongea miaka nilifanya.
Hizo ni za kimbea hizo.
Yeah, za kimbea.
Hizo tuliziibua wenyewe hizo.
Yeah.
Lakini bado hatujakaa sawa. Mwaka kama umeisha mmoja au haujaisha, tunaona jamaa unaondoka.
Hapana, nimefanya miaka miwili.
Fanya miaka 2. Kitu gani ambacho kimetokea?
Yeah. Hakuna, ilifika sasa muda mwafaka. Ndio maana hakuna shida hata moja ilikuwa. Kwa sababu ningelikuwa nimevunja ndio ungesikia sasa maneno. Lakini tumeachana vizuri jamani. Unajua Warundi washagajitia ndani kwamba mtu akiachana na mwenzake wanakuwa wameshwana.
Okay.
Lakini kuna kitu watu wanaweza kaachana lakini wakaachana kiurahisi, yani wakaachana vema bila shida. Yeah.
Na hakuna pesa yoyote ambayo umeweza kuitoa ili kuvunja mkataba. Maana umevunja mkataba.
Sijavunja.
Umevunja mkataba?
Sijavunja kabisa.
Hapana, usituambie hivyo bwana.
Yeah. Sijavunja, sasa ningevunjaje? Si ndio ingekuwa hiyo shida? Si unaona mwenzangu ilivyotokea?
Unapoingia kwenye mkataba kuna namna ili kutoka, unaambia bwana utafanya hivi milioni 50, milioni 100 ili uvunje mkataba.
Sijavunja mkataba na nina terminal contract. So nimepewa njia tu jamani, wewe ondoka, lakini pia utaendelea kuwa mtoto wetu. Basi, yeah.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba haujafukuzwa?
Sijafukuzwa jamani, sijafukuzwa kabisa.
Haujafukuzwa.
Yeah.
Mnaachana kiulaini kabisa. Sasa yeye alikuwa anafaidika nini na wewe?
Kiulaini tena.
Kama nakuachia bure, wewe yeye atafaidika na nini?
Kwa nini sioni faida sasa?
Mkataba lazima ile ni business.
Faida mimi nilikuwa nayo, yeye ataikosaje?
Ile ni business ujue.
Sasa faida mimi nilikuwa nayo, yeye ataikosaje? Yeah.
Kweli?
Yeah. Si wote tulikuwa vizuri, lakini kutokana na contract yetu gisi ilikuwa, ikabidi contract iishe na kila mtu aendelee na maisha yake. Lakini pia kitu cha naweza kuambia, MA Production ni watu wanaumba, ni waumbaji, wanaumba vipaji.
Okay.
Kwa hiyo watoto wadogo wanakuja pale, wanachukuliwa, wanatengenezwa mpaka wanafika sehemu. Nadhani unajua kina Sat-B, kina Mkombozi, kina Yoya, kina Merisan, kina MB Data, unaona. Wale wote ni watoto wa MA Production. Lakini mimi sio mtoto wa MA. Mimi ni mtoto ambaye amezaliwa pembeni, MA ilimuokota kama mtu, kama kisa anaweza kaokota maibobo, sijui tusemeaje. Unaona mtoto katupwa, basi MA kaniogota kaniweka kwenye familia ya MA.
So unavielewa hivyo? So sina mengi ya kuongea. MA ni wazazi wangu. Yeah, ni wazazi.
Bana, sasa unapotuambia hivyo wananzengo, yani wale watu ambao waunganisha matukio wao wanachanganikiwa kwa sababu kuna taarifa kwamba wewe umeondoka pale kwa sababu ngoma ambazo ulikuwa unaziachia ni chache sana, yani ulikuwa yani hauridhishwi na namna walivyokuwa wanakutreat na ngoma ambazo ulikuwa unaziachia zilikuwa ni chache mno. Na hiyo wamekuja kugongelea msumari ni baada ya wewe kuondoka, umeachia ngoma takriban 11 nilizozihesabu mimi. Umeachia ngoma 11 kwa mkupuo, kwa sababu jamaa kumbe alikuwa na bano.
Hapana. Unajua zile ngoma, kwanza tuanzie kwanza hapo. Zile nyimbo zilikuwepo na zilikuwa zimeshaga toka. Lakini zilitoka wakati hatunaga hizi akaunti za YouTube. Mimi nilifungua YouTube 2016. Unaona? Lakini nilianza kuimba kitambo na nyimbo zilikuwa zinatoka, ikifika kwenye studio za barabarani basi imetoka. Nikikupatia wewe mtangazaji ukanipigia redioni, nyimbo inakuwa imetoka. Ndio sisi tulikuwa tunaishi zamani. So ilionekana kwamba kuna watu ambao hawajui muziki. Sasa nitafanyaje? Inabidi niziweke pale kwenye YouTube waendelee kuenjoy. Ndio maana nimeziweka pale. Lakini pia tukirudia kwenye swala lako la kusema eti MA ilikuwa inanifanyia nyimbo ndogo, ukumbuke kama mimi nilikuja MA niko mkubwa. Na nguvu zenyewe Amiri alitumia kwangu ndo nguvu anatumia kwenye wasanii wake kama wote. Lakini sasa inatokea sasa na wasanii ni msanii gani? Unaona, wale wakiwa ni wasanii wapya, nyie mtataka mjue manani zao, mtataka sijui mfanye aje, lakini mimi nikiwa msanii wa zamani tutasema ah, yule jamaa tusubiri tu afanye kitu. Hamtakuwa na ile shauku la kujua kwanza mtataka kunani kutafuta content, mtajifanya mmezikosa kwa sababu ni kwa zamani. Lakini kwa msanii mpya mnakuwa mko na shauku ya kutaka kujua maisha yake nini na nini, mashabiki wanataka wajue, anaanza kupata mashabiki wa mpya. Mimi sasa sio hivyo, mimi ni msanii mkubwa, kwa hiyo nafika pale ni kufanya tu mziki kama gisi nafanyaga, unaona. Kwa hiyo Amiri amenisaidia vya kutosha for sure, na zile nguvu za amesaidia kwangu, laiti angezisaidia kwa mtoto mdogo kama vile mtoto yuko mbali. Yeah. Kwa hiyo jifunzeni kuelewa vitu jamani. Warundi kuwa mnaelewa vitu. Amiri amenisaidia vya kutosha.
Yeah.
Vya kutosha, maana mimi ilifika kiwango sina tena nguvu. Mtu yote nikienda kumsogelea tusaidiane tufanye kazi atasema da, wewe usimeshana yule mshikaji alikusaidia vingapi? Sababu mimi ilifika kiwango naanza kuonekana kwamba sina confiance. Yaani sina uaminifu na watu, natumika na watu lakini tunaachana nini na nini, vitu kama hizo. So Amiri aliniamini, akungoja kufikiria yale yote. Sasa bro, nisipomshukuru nitamshukuru nani jamani?
Na hata kwenye profile ya kama WhatsApp kwa sijakosea naona yupo mwa.
Hata kwenye roho. Yeah.
Okay. Bana, swali la mwisho kuhusiana na hili sakata ni kuhusiana na wewe ulivyoondoka bana, umeondoka na akaunti zako zote. Tofauti na wasanii ambao wanakuwa kwenye lebo, mara nyingi sana wanapoondoka aidha wabadili jina au wanyimwe zile staki zao kama vile akaunti zinazuiliwa kwenye upande wa management. Sasa sijua ulifanya ujanja gani mpaka ukaondoka na.
Kuna ujanja, kuna ujanja. Kwanza Mungu mbele, kwa sababu nikisema ni ujanja wangu hapana.
Kwa hiyo Mungu ndiye alikusaidia ukaondoka na akaunti zako.
Mungu alitutembelea sisi wawili, mimi na management yangu. Kwa hiyo tumemaliza mkataba vizuri. Sikuwahi kutupiana maneno na Amiri. Maneno nilikuwa nayasikia mtaani, oh jamaa unavyo wanakupeteje. Unaona kitu kaa hicho. Si unajua Warundi wanakulaza sana.
Hizo zilikuwa sawa.
Sasa kwa hiyo mimi ningefuatilia yale maneno ndio angefanya mimi hata akaunti zangu zinabanwa. Lakini mimi nilikuwa kwanza na uvumilivu na kujua hapa nimefuata nini, Amiri atanisaidia nini, amenisaidia nini, amenichukuaje mimi kama msanii. Unaona? Ndio maana sikuwahi kuwa na maneno mengi. Sasa ilivyokuwa vile nikawa mkimya. Na Amiri alifanya vinavyowezekana. Tumefanya video kama mbili, tumefanya audio kama 5. Unaona? Tumefanya vitu vingi for sure. I'm telling you. Tumefanya vitu vingi na amenisaidia. Account yangu saizi iko verified. Sidhani kama nitapata vya kumshukuru Amiri for sure. Yeah.
Ila kuna ambaye aliondoka pale lakini akaunti ya kupata aliondoka.
Yeah, alivunja mkataba.
Yeye alivunja mkataba.
Yeah.
Wewe haujavunja mkataba.
Mimi sijavunja mkataba. Yeah.
Ndio tofauti uliopo hapo.
Utofauti uko hapo sasa.
Okay.
Yeah.
Sasa huyu ambaye alivunja mkataba inaonekana Labda kupele masharti nani yale vigezo na masharti ya kuweza kuvitimiza, ila wewe umevitimiza.
Sina mengi ya kuongea kwa mshikaji yule, lakini ukumbuke kama ule ni mtoto, yani ameumbwa na MA Production. Unakiona hicho kitu? Sasa hasira ya baba kwa mtoto wake ni lazima, yani hata uje umetoka wapi
Hasira ya baba.
kwa mtoto wake ni shida. Kwa hiyo mtoto kama akishindikana kwa baba yake, baba anachukua uamuzi wowote ule akitaka. Yeah, inabidi vitu vingine mkuwe mnaelewa.
Okay.
Yeah.
Kingorongoro, tumalizie kwa swala ambalo watu na wanataka sasa kujiuliza baada ya maisha haya, Kingorongoro anakwenda kufanya nini? Kitu gani ambacho atakwenda kukifanya tofauti au zaidi ya kile ambacho alikuwa anakifanya?
Mtakijua hivi karibuni. Yeah, mtakijua hivi karibuni for sure.
Kitakuwa kama kitu cha aina gani? Maana tunajua kweli kweli, ila aina gani sasa?
Si mnajua mapigo yangu.
Ngoma back to back au kuna kuja album, EP?
Kwa sababu bado niko mtoto wa MA Production na nina imani kama MA itaendelea kunisupport, itaendelea kunisaidia, sababu bado nahitaji ile quality ya MA kwenye nyimbo zangu.
Okay.
So na imani kwamba everything is gonna be good.
Okay.
Yeah.
Speaking of nani award ambazo zimeandaliwa na Platform Show, nadhani watu wameenda wanaendelea kupiga kura. Endeleeni kupiga kura ila mwisho tarehe 12. Bana, upo nominated na sasa hivi tumeona namna unavyo hustle kwa kutafuta watu wa kupigia kura. Mtazamo wako kuhusiana na hizi award au wewe unajiona wapi? Unaweza ukashinda ukaibuka mshindi au inakuwaje?
Yeah, kwanza alhamdulillah shabiki wangu bado wanaendelea kunisupport. Hata kama nakawia kufanya nyimbo, lakini kwa nyimbo ambazo nimewaachia ni nyimbo za kudumu. Ndio maana bado zinaendelea kuwa na ile ladha. Kwa hiyo nina imani kwamba mashabiki wanaendelea kunivote. Na ukiona hata nikiposti unaona kwamba wako na ile shauku ya kuona kwamba nimechukua hilo tuzo. So niliwahi kupata tuzo, ilikuwa 2008, nikaongeza 2010, kwa hiyo hivi na tuzo mbili. So na imani kwamba nikipata hilo tuzo lingine kupitia mashabiki wangu na upendo wao kwangu, for sure siwezi enda kuwaangusha. Maana tuzo ni tuzo tu, asikudanganye mtu.
Hakuna ambaye anakutisha kwenye kategori yako hiyo?
Mimi kwanza niko kwenye kategori moja. Yeah.
Hakuna ambaye anakutisha pale.
Alafu sitishiki na yoyote mule ndani.
Ila kuna wababe pale.
Wababe wapo, lakini mimi napambana na mafanzi wangu. Unajua mimi mafanzi wananikubali. Alafu mimi siendagi mbali na mafanzi wangu.
Okay.
Napendaga nikae nao karibu. So nina imani. Yeah.
Bana, nikutakie kila la heri bana.
Amina, amina bro.
Hakuna mtazamo wote ambao unauona kwa sababu tuzo wakati tuliziweza kuzilaunch, kuna baadhi ya watu walizungumza kubeza na wengine walishukuru kwa kile ambacho kimefanyika. Sijui kwa upande wako wewe mtazamo wako ni upi?
Unajua kitu cha kwanza sisi Warundi hatupendi vya kwetu. Mtu akimsikia, si unajua hata ukipigwa radio ya nje wala TV ya nje, utatamani uposti kila mtu ajue. Lakini unasahau kwamba kuna radio hapa au TV za hapa zinakupigaga lakini hauposti. Unakiona wakati unabidi kwanza uchukue kwenu kwanza ukamate, alafu nje baadaye. Unakiona hicho kitu. So Warundi tujifunze kupenda vya kwetu. Hii tuzo inamfanya msanii, inamtengezea CV nzuri ya kujua je, kwao ni vipi? Kweli kama nje atachukua, sasa kwao ni aje? Unakiona hicho kitu. So na imani kwamba Platform Show imefanya kitu kizuri sana na sio mara ya kwanza. Ishagawahi kufanya. Nakumbuka hata kwenye kuna mistari yangu moja hivi nishawahi kuimba naongelea kuhusu hizi tunzo. So for sure ni jambo zuri na napongeza sana Platform Show. Iendelee kuweka nguvu sana na CEO mwenyewe wa Platform Show ambaye ni DJ Pro. So waendelee kufanya sana, waendelee kupush vipaji vipya. Unaona kwamba wameweza kuweka hata vipaji vipya. So naamini kwamba kila mwaka kila mwaka vikiendelea kwa hivi mambo yatakuwa vizuri zaidi, sababu kuna madogo hapa wakipata tuzo wataonekana kuwa ni wengine wasanii, wataleta wengine sura kwenye hii game. So na imani kwamba ni jambo zuri for sure. Yeah.
Bana, shukrani sana, nikutakia kila la heri.
Amina sana.
Au kuna lolote la kuongezea au yote umemaliza?
Sababu mwisho ni tarehe 12.
Niko nabembeleza watu wa vote, wa vote sana sana mara ya mwisho, kwa sababu mara ya mwisho ndo kuna spidi kali sasa. Sababu kuna watu wenyewe walikuwa wamelala tu, wanaona tuzo za nyumbani, ah, hizi ni za nyumbani tu, sisi hatulali mzee. Yeah.
Na lazima mpambane.
Yeah. So, kwa hiyo wafanzi wangu endeleeni kuvote, mwisho ni tarehe 12, mambo yataenda tu inshallah.
Okay. Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, ni yale machache ambayo tumeweza kujadiliana na Kingorongoro. Umeweza kufahamu chanzo cha yeye kuondoka MA Production pamoja na vitu ambavyo vimeweza kutokea tofauti na habari ambazo zimezagaa sehemu tofauti tofauti kuhusiana na namna alivyoondoka, kwamba ana ugomvi labda. Nadhani umeona na umesikia mwenyewe kwa macho yako mawili. Bana, mimi sina la ziada, ni Mvaro mtangazaji mtumishi wako, na hapa kama unapotuona bana, tupo kwa Maya hapa ni Bwiza, barabara ya pili namba 8. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa ukapata nguo za kike aina tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kujipendezesha, ukampendezesha boyfriend wako, mpenzi wako, mume wako. Unaona ukawa umependeza vizuri vizuri sana. Bana, mimi sina la ziada, tukutane katika vipindi vinavyofuata.
Platform Show. Platform Show.